فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mwanamke imemthibitikia hukumu ya kufunga somu ya kafara miezi miwili mfululizo, je, itakuwaje katika hali ambapo atapatwa na ada yake ya mwezi kiasi ambacho itakuwa somu hawezi kuunganisha miezi miwili mfululizo, itakatika kwa sababu ya ada yake ya mwezi? Nimesikia, anasema muulizaji, nimesikia kuna mtu kwamba anasema kwa kuwa mwanamke haiwezekani kupata miezi miwili mfululizo, kwamba inakuwa yeye akifanya tendo la ndoa, yani la jimai na mumewe, inakuwa hana hukumu ya kufunga miezi miwili isipokuwa tu alipe siku anadaiwa. Je, kauli hii ni sahihi? Aljawab ni kwamba thabata fi lhadithi amru rasulillahi sallallahu alayhi wasallama almujamia fi nahari Ramadan bi adai ma aujabahu shar'u alayhi min alkafarati almughallada. Jawabu ni kwamba imethibiti katika hadithi sahihi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwamrisha yule mtu ambaye alifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na akapewa amri hiyo ya kutekeleza ile kafara iliyokuwa nzito, na miongoni mwa adabu zake au hukumu zake ilikuwa ni kufunga miezi miwili mfululizo. Na hukumu hii taban katika asli inamfika hata mwanamke ambaye atakuwa ameridhia kufanya tendo la ndoa mchana Ramadhani, akamwachia mumewe uhuru huo na kuridhia, wakafanya kwa khiari yao, itakuwa hukumu yake naye vile vile sawa na hukumu ya mwanamume. Na ikiwa atapatwa na ada ya mwezi katika kufunga somo yake ile mfululizo, taban atalazimika kuacha kufunga wakati ule wa ada ya mwezi, na ikimaliza tu ada yake ya mwezi, basi moja kwa moja bila kuchelewesha muda anatakiwa kuanza saumu hiyo kuendeleza kwake kwa mujibu wa siku aliyokuwa amemaliza, anaendelea mpaka siku zitimie 60 katika idadi ya somo ya kafara. Wala yasqutu anha saumu illa idha ukrihat haythu lam tastati' ad-difa' an nafsiha, na wala saumu hiyo haitomwanguka wala kafara kwa mujibu wa nafasi zake zilivyo haitomwondokea mpaka ingelikuwa tu kwamba yeye amelazimishwa kiasi ambacho ameshindwa kujiokoa nafsi yake kutokana na tendo hilo, vinginevyo itamlazimikia vile vile yale ambayo yanamlazimu mwanamme katika kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kulipa ile siku ambayo ameharibu funga yao, na vile vile ije katika hali sasa ile ya somo ya kafara au kulisha masikini 60 kwa mujibu wa ile hali ambayo itakuwa wao wanayo. Lakini kumwondokea fardhi ya lazima hiyo haimwondokei ila kama itakuwa hakuwa nayo kabisa sehemu ya kulipa hivyo, wala nguvu ya kufunga hana, hapo ndio inakuwa kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, wallahu ta'ala alam.